Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na misitu minene na ziwa lenye kina kirefu lililojulikana kama Ziwa la Siri, alikuwapo msichana mmoja mrembo sana aitwaye Aisha. Aisha alikuwa binti wa pekee wa mvuvi maskini aitwaye Mzee Ramadhan. Alikuwa na ngozi nyororo yenye kung'aa mithili ya mwezi, macho makubwa ya kuvutia na sauti laini kama upepo wa asubuhi. Kila siku Aisha alikuwa akimsaidia baba yake kuvua samaki kwenye ziwa hilo lenye sifa ya kutoeleweka. Siku moja, jua lilipokuwa linazama na anga likipambwa na rangi za dhahabu, Aisha alipiga hatua kuelekea mwishoni mwa gati lililochakaa. Upepo ulivuma kwa nguvu na maji ya ziwa yalikuwa kimya kupita kiasi. Alihisi kana kwamba kuna macho yalikuwa yakimtazama. Alipoinama kuangalia ndani ya maji, aliona uso wa mwanaume mwenye sura ya kupendeza akimtazama kutoka chini ya maji. Macho ya mwanaume huyo yalikuwa ya kijani kibichi na nywele zake zilikuwa nyeusi kama giza la usiku. "Wewe ni nani?" Aisha aliuliza kwa sauti ya hofu na mshangao. Sauti ya mtu huyo ilisikika kichwani mwake, "Mimi ni Malik, mwana wa mfalme wa majini. Nimekuwa nikikutazama kwa muda mrefu. Urembo wako umenivuta kwako na moyo wangu umefungwa kwako." Aisha alihisi kana kwamba amelishwa maneno matamu ya mauti. Kila siku alipokuwa akienda ziwani, Malik alimtokea. Walizungumza kwa muda mrefu na hatimaye penzi kati yao lilichanua. Lakini Aisha hakujua kuwa mapenzi na jini yalikuwa na gharama kubwa. Siku moja, Malik alimwambia Aisha, "Ni lazima unifuate chini ya maji. Nataka kukuonyesha ufalme wangu." Kwa uchawi wake, Malik alimwezesha Aisha kupumua chini ya maji na wakazama ndani ya kina cha ziwa. Walipofika chini, Aisha aliona kasri kubwa lililojengwa kwa dhahabu na vito vya thamani. Majini walikuwa wakimwangalia kwa macho ya kustaajabu na wengine kwa kijicho. Wakati Aisha alipoamua kurudi nyumbani, Malik alimwambia, "Penzi letu limebarikiwa, lakini lazima ujue kuna hatari kubwa kwa binadamu anayependa jini." Aisha hakutaka kujua zaidi. Alikuwa tayari ameshapofushwa na upendo. Miezi kadhaa ilipita na Aisha alianza kubadilika. Alikuwa mnyonge na wakati mwingine alionekana kuzungumza na watu wasiokuwepo. Usiku mmoja, Mzee Ramadhani alimsikia binti yake akicheka peke yake sebuleni, huku sauti nyingine nzito ya kiume ikijibu. Alipofungua mlango, hakukuwa na mtu yoyote. Alishtuka na kuanza kumshuku binti yake. Miezi 9 baadaye, Aisha alijifungua mtoto wa kiume. Mtoto huyo alikuwa na macho ya kijani kibichi kama ya Malik na ngozi laini isiyo ya kawaida. Lakini tangu mtoto huyo azaliwe, mambo ya ajabu na ya kutisha yalianza kutokea kijijini. Wanyama walianza kutoweka, watoto walilia usiku bila sababu, na watu waliona vivuli vikitembea kwenye kuta zao. Siku moja, wazee wa kijiji walimwita Mzee Ramadhan na kumtaka ampeleke Aisha kwa mganga maarufu aitwaye Babu Kasim. Babu Kasim alimtazama Aisha kwa macho makali na kusema, "Binti yako ameunganishwa na ulimwengu wa majini. Mtoto huyu si wa kawaida, na kama hatutafanya tambiko, roho nyingi zitapotea." Wakati tambiko likifanyika usiku wa manane karibu na ziwa, upepo mkali ulivuma na maji ya ziwa yakaanza kuchemka. Kutoka ndani ya kina cha maji, sauti ya Malik ilisikika, "Aisha ni wangu na mtoto huyu ni mrithi wa ufalme wangu. Mtakapojaribu kumtoa, damu itamwagika." Ghafla, maji ya ziwa yaliruka juu na Malik alijitokeza akiwa na hasira. Macho yake yalimetameta kama moto wa kijani. Lakini Babu Kasim alinyanyua mkono wake juu na kuanza kusoma dua nzito. Malik alipiga ukulele wa maumivu na kurudi ndani ya maji. Lakini kabla ya kuzama alisema, "Aisha, tutakutana tena na mwanangu atarudi kwangu." Aisha alilia kwa uchungu huku mtoto wake akitolewa mikononi mwake kwa ajili ya tambiko la kufunga mlango wa ulimwengu wa majini. Baada ya tambiko hilo, hali ya kijiji ilitulia, lakini Aisha hakuwahi kuwa yule yule tena. Kila usiku alisimama kando ya ziwa akimsubiri Malik arudi. Inasemekana kuwa usiku wa mwezi mpevu unaweza kumsikia Aisha akiimba kwa huzuni kando ya ziwa, huku kivuli cha mwanaume chenye macho ya kijani kikionekana kando yake na sauti ya mtoto mdogo ikilia kwa mbali.